Asante sana kwa kipindi hicho cha worship. Ni kipindi ambacho kinakuwa kipindi kizuri sana. Naona masaa yetu iko mzuri sana. Kwa wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki sana. Poleni kwa wale ambao wako nyumbani, tunaanzaga video zetu tunazichukua mara mingi wakati ama pengine mnapata haraka zile za mahubiri, lakini za uimbaji pia tunazirushanga kwa mara nyingine kule kwa internet. Mungu awabariki sana wale ambao mko nyumbani. Mahubiri yetu ya siku ya leo katika hema letu la Hema la Maombi, ama kanisa letu linaitwa Hema la Maombi, na siku ya leo ninataka tuongelee kitu niitagwo appointment. Hebu ambie mwenzako appointment. Amen. Nasikia na watu hapa wanajua kizungu bwana, na mnasema hamjui kizungu na kizungu ndio nasikia inatoka kutoka. Hebu ambie mwenzako leo tunaongea kuhusu appointment. Appointment sijui kwa Kiswahili nitaitafsiri ili wale ambao pengine hawajashika jina appointment wapate kuelewa tunaongelea nini. Kwa sababu tutaki tuongee kitu ambacho iko na kizungu ndani na kuna wengine hawakujua ilimaanisha nini. Bwana asifiwe. Tunataka wakati tunahubiri kila mtu ashike mahubiri, hata wale ambao wako nyumbani. Wengine wanaweza kuwa wanajua kizungu kidogo, wengine pengine hawakielewi sana. Na ni sawa, tunasemaga hii kizungu ilikuja na meli. Bwana asifiwe. Ni kutukuta ilitukuta, sio lazima hata tuiongee. Ndio naona hata tunapambananga sana tuhubiri tu na lugha ambayo tumezoea, si ndio? Appointment sijui Mwangi, wewe unajua kizungu vizuri, sijui tuitafsiri namna gani kwa Kiswahili. Appointment ni ile kitu kama maagano ama kukutana. Kukutana ni kama kukutana, si ndio? Ni kama kukutana, yani mimi na wewe kuna venye tunaweza kuwa tumepotea, lakini tunaweza kukutana. Amen. Sasa siku ya leo ninataka tuongelee watu ambao wanakufanyiaga mabaya kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna nafasi ama kuna uwezekano wako kukutana na hawa watu kwa mara nyingine. Yaani kuna appointment. Bwana asifiwe. Na hiyo appointment itapatikana wakati utakuwa umebarikiwa na umeinuliwa. Bwana asifiwe. Mtu alikufanyia mabaya akadhania sasa wewe mambo yako kwisha. Bwana asifiwe. Akasema huyu sasa venye nimemfanyia hiyo madharau yote, yeye maneno yake yote imeisha. Lakini kitu cha maajabu, hata kama itateki miaka 5 ama 10, Mungu atasababisha siku moja mkutane kama umebarikiwa na kama umepelekwa kiwango kingine. Amen. Tupigie Mungu wetu makofi. Hapa kuna kijana nataka tuongelee, tunaweza muita kijana kwa sababu nyakati zile alikuwa kijana. Bwana asifiwe. Huyu kijana ako katika kitabu cha Mwanzo 37, kama uko na Biblia yako fungua pamoja nami. Mwanzo 37, ama tunasemaga Mwanzo verse 37 chapter 28. Mwanzo 37 tuanzie 28 na tunaweza songa mpaka hapo 33, lakini huu mstari wa kwanza ndio uko na target ya jambo ambalo nataka kuliongelea. Bwana asifiwe. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Amen. Huyo ni kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Siku moja sijui ni nini ilishika mandugu zake, wakashikwa tu na roho mbaya, kama venye tu hiyo roho mbaya waweza pata, pengine kuna watu wa kwenu waliwahi shikwa na roho mbaya ama na jambo mbaya. Kama kuna kitu pengine ulikuwa umewachiwa na wazazi wako wakakunyang'anya, ama wakakufanyia tu madharau, ama pengine ni mambo tu ya kindoa, pengine ukafukuzwa kimadharau na ukaambiwa kwenda utakikani huko, na mambo yako ikawa ni kama sasa imeharibika. Bwana asifiwe. Nikasema kuna kitu tunaongelea ambacho kinaitwa appointment. Wakati hawa mandugu wa huyu kijana walipomfanyia mabaya, baada ya kusema aliota ndoto, wakaanza kumchukia kwa sababu ni karibu hiyo familia yote walikuwa watafsiri ndoto, kwa sababu waligundua hiyo ndoto venye ilikuwa inataka kusema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe hata kugundua ndoto unaweza pata tu familia moja iko tu na hiyo kipawa, sio lazima wawe mapasta. Wakuwa mapasta kwa sababu kama wangekuwa mapasta hawangeweza kutafsiri hiyo ndoto, hawangejua vizuri inamaanisha nini. Lakini kitu cha maajabu, alipowaambia ndoto yake kwamba ameona jua na mwezi zikimuinamia, wakagundua mara moja na wakajitafsiria, na ilikuwa ni hivyo, kumbe haikuwa ni mchezo. Wakajua kumbe ina maana kwamba huyu kijana siku moja atakuwa kama mfalme kwa ile boma. Bwana asifiwe. Na walikuwa majamaa ambao sio majamaa wazuri, kwa sababu walipojua hivyo walianza kumpangia njama ya kumfanyia mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakapanga na wakamaliza, na siku moja kijana akatumwa na baba yake awapelekee chakula ama aende awaangalie venye wanaendelea kule katika kichaka. Alipokuwa akienda kwa wale vijana walimuona na wakaanza kusema ni yule jamaa wa ndoto anakuja. Na sasa leo hii atajua hajui, lazima tutamfanyia kitu. Bwana asifiwe. Na chenye walisema walikuwa serious, haikuwa ni mchezo.
Wengine wakasema wamuue, wengine wakajadiliana wakasema ama tuache kumuua, wacha tumrushe. Kuna kijana mmoja ambaye hapa anajiita Ruben. Ruben ni kijana sasa ambaye alikuwa amezaliwa pamoja na huyo sasa pamoja na huyo Yusufu kutoka tumbo moja. Amen. Bwana asifiwe. Akawa akona huruma kidogo kwa sababu aliona wameshapanga na aliona hawa vijana venye wamepanga, hata yeye akijaribu kupingana na watu wanaweza muua pia pamoja na yeye. Kwa hivyo akamwambia ni sawa, lakini sioni poa kumuua. Afadhali tumrushe kwa kisima fulani ambaye haina maji hapa, tumuachanishe hapo akufie hapo. Juu tukimuua damu yake itatusumbua. Na wakakubaliana wakasema ni sawa. Baadaye kumbe hii jamaa Ruben alikuwa anataka ili wakienda arudi amrudie kuja amuokoe amtoe, kwa sababu alijua hawa ndugu wengine wake, baba yake alikuwa mtu alikuwa na bibi wengi, kwa hivyo walikuwa watoto wa mama tofauti tofauti. Sasa kijana huyu anaitwa Ruben alikuwa anapanga aende aokoe Yusufu baadaye. Lakini Ruben walipotoka na wakaenda sasa ni kumwacha, wale majamaa wakaona Wamidiani wakipita kwa njia, na wale watu walikuwa wakinunua watu, wakaambiana ama huyu jamaa tumuuze. Na huyu Ruben akawa ako katika akawa Ruben sijui sasa ni wapi alikuwa ameenda shughuli, lakini majamaa walipoona wale watu wa kununua watu wakaambiana ama huyu jamaa tumuuze. Wakaambiana yeye afadhali tumuuze. Wakamuuza vipande 20 vya fedha za nyakati ile. Zilikuwa pesa mingi sana hizo nyakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata Yesu Kristo aliuzwa 30, sasa yule kijana aliuzwa 20. Amen. Na wakamuuza, wakaona hata afadhali hivyo, wakamtoa katika ile birika. Ukisoma hapa katika hiyo maandiko utaona venye walimtoa na wakamuuza. Walipomuuza hawakujua siku moja watakutana. Bwana asifiwe. Na kumbe hata baada ya kumtafutia mabaya, kumbe hiyo haijalishi. Nyota ya mtu mwenye inang'aa, hata ujaribu kuificha na kuifunika bado itang'aa. Hebu imagine penye aliuzwa, Mungu alienda kujionyesha katika maisha yake kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, haijalishi penye uko ndio Mungu akukute ama ndiye akutumie. Haijalishi penye uko. Unaweza kuwa hata umetupwa kabisa mahali penye unaonekana msaada wako hata hakuna. Kwa sababu wacha nikwambie, dunia hii hakuna kitu baya kama kusikia ukiwa slave. Bwana asifiwe. Aliuzwa kuwa slave na alienda akawekwa jela ya maslave. Kwanza alienda akafungwa kwanza kwa sababu kuna tumambo tulitendeka tendeka huko. Mpaka bibi ya mkubwa alikuwa anataka anamtamani, kwa ile harakati ya kumtamani kijana, wakati alikataa, bibi akasema alikuwa anataka kumrepa. Aliwekwa cell. Bwana asifiwe. Lakini hata baada ya hiyo yote, mabaya hayo yote, hata kama ilikuwa inamkumba, haikusababisha Mungu amwachilie. Bwana asifiwe. Mungu alifanya kazi na alimake sure kijana akiwa baka kwa cell, utukufu wa Mungu kuonekana katika cell. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha penye huko saizi, hata kama ni kutupanishwa, ulitupanishwa ukawachanishwa na ikaonekana ni kama hauna tumaini lingine la maisha, huko huko penye umetupanishwa, penye huko hapo hapo ndipo Mungu atakuja kujionyesha kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Piga Mungu makofi mazuri. Nasikia wengine wanapiga kitu ikikuguta, pigia Mungu makofi. Hata sio mimi, Mungu unampigia makofi. Bwana asifiwe. Mungu atakukuta kwa hiyo situation yako hapo penye huko hapo hapo hapo. Kijana alikutwa katika seli. Na wacha nikwambie, unajua wewe sasa unaweza kuwa hausomagi maandiko vizuri. Mungu alionekana kwa maisha yake aje akiwa katika seli pale, kwa sababu kwa seli hakuna siku utajipata uko mahali penye hakuna watu. Lazima utapata watu, hata kama ni mahali kubaya namna gani, utapata kuna watu wako kule. Bwana asifiwe. Ikawa akiwa pale seli, akatafsiria mavijana walikuwa huko, akawatafsiria ndoto zao. Na wakati aliwatafsiria, hai, wakagundua huyu jamaa sio wa kawaida, ni mfungwa lakini sio mfungwa kama sisi bwana. Anatafsiri kitu, anasema saizi kuna jamaa aliambia, unajuaje utakatwa shingo na shingo yako, kichwa yako itawekelewa pale kesho, pale kwa ile post yenye kwa unaona ile post ile waya yenye kwa pale itawekelewa hapo, ndege watakuja tu na source tu kichwa yako. Haya, watu wakidhania ni mchezo, kesho yake jamaa mmoja akakujiwa. Amen. Akafanywa venye tu alikuwa amemtafsiria ndoto yake. Amen. Alimuelezea tu ndoto yake wakiwa tu kwa cell. Ika happen exactly. Kichwa yake ikaenda ikawekwa mahali. Ikaonekana kabisa wafungwa wakiwa pale waliona kumbe haikuwekwa mbali sana, walikuwa wanaona kweli kichwa ndio ile. Na ni ukweli ndege ni kukula wanakula ile kichwa. Wafungwa wengine wakauliza, kwani huyu jamani mkali tuko naye kwa seli leo bwana? Sasa siku moja naye Mungu akasababisha mfalme naye akaota ndoto. Ndoto ile alipoiota kukashindikana mtu akatafsiri. Hawa wafungwa, hawa wafungwa ndio walitoa habari. Wakati maaskari wanakuja kuleta chakula ile, unajua jela hakunaga chakula mzuri, cabbage na ugali ambayo haijaiva vizuri. Wakati unaita wakamwambia we, wakasikia maaskari wakinogonezana ati kwamba mfalme ameota ndoto na kumekosa mtu wa kutafsiri. Wakati unajua maaskari wanakuwa na mshene sana pale station. Askari wanyamazangi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine juzi nisikia akiambia mtu kwamba ati anaongea sana na yeye mwenyewe pia anaongea sana. Nili mpaka hata karibu ningemwambia ni venye sasa hivi maskari ukiongelesha anataka kujifanya ameshika hasira, hata hakuna chenye hawezi fanya, anaweza hata kukuweka ndani. Nikajua wewe unaambia mwingine anaongea sana na wewe mwenyewe pia unaongea sana. Hata wewe pia unaongea sana. Ni watu wa kuongea. Sasa wakiwa pale wakileta chakula, Mfalme wanaongea story hii, mfalme ulisikia bwana aliota ndoto bwana, watu wachawi wote wameitwa, manabii wote wameitwa huku nje na hakuna mwenye ameweza kuitafsiri. Wakati wale wenye walikuwa wanaletewa chakula wakiwa seli wakasikia story. Wakamwambia ati mnasemaje? Ati kuna mtu ati mfalme ameota ndoto. Wakamwambia huyu kijana huyu ametutafsiria ndoto hapa na ika happen bwana. Kuna jamaa hapa mlikujia na mkaenda mkamtoa shingo yake na mkaweka kichwa na alikuwa ametuambia exactly hivyo ndivyo ita happen. Kwa hivyo huyu kijana anaweza tafsiri hiyo ndoto ya mfalme. Hebu angalia, Mungu atakupigania mpaka wale watu wenye mko na wao, watu ambao hata hawana Mungu. Yaani ni watu tu wabaya tu juu hawakuwa wamewekwa ndani juu ya venye ni wazuri. Wengine walikuwa wamewekwa kwa makosa, wengine sio kwa makosa, lakini walikuwa tu ni watu wa kawaida. Hebu ambia mwenzako Mungu atakubariki hata ukiwa kwa watu wa kawaida tu. Na hao watu wa kawaida ndio watafanya utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako. Bwana asifiwe. Yeye hakujitetea, hakuna mahali penye alienda kupeana story kwamba anatafsiri ndoto. Lakini hebu ona chenye Mungu anamtendea kwa sel tu. Kunapata mtu ako na ndoto na yeye anatafsiri. Na baada ya kutafsiri inaonekana ime happen. Baadaye maaskari ndio wakipiga story moshene, mfalme anasikia ameota ndoto nyingine na imemsumbua. Watu wameitwa wameshindwa kutafsiri. Yusufu, wale maaskari waliposikia ile story kutoka kwa wafungwa wakakimbia kwa mfalme, wakamwambia mfalme, unajuaje? Kuna kijana mmoja ako kwa cell na tumesikia na tafsiri ndoto, na wewe uliota ndoto na kulingana na venye unatuambia hakuna mtu mwenye ameweza kuitafsiri. Na huyo kijana ako pale. Akamuuliza anaitwa nani? Yusufu, yule kijana aliyenunuliwa kule nini. Akaambiwa sasa aletwe basi hapa. Akatolewa ndani, akaenda akaoshwa, akang'ara. Hebu ambie mwenzako, wakati Mungu anataka kukutumia, atakusafisha ukuwe kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Hata kama wewe ni mchafu namna gani, hata kama utakuwa umetupwa mahali penye pananuka namna gani, Mungu atakutoa pale na aagize uoshwe kwa sababu anataka kukutumia. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kukutumia hajalishwi na venye uko, ataagiza tu usafishwe na ukuwe safi na ukuje mbele zake. Mfalme akasema, huyo kijana aletwe mbele zangu, aende apelekwe bafu, aoge vizuri na avalishwe mavazi mazuri, aletwe hapa mbele yangu. Na wakafanya hivyo, wakamwenda wakamwita Yusufu, njoo. Akatoka akaenda akang'ara vizuri, akavalishwa nguo smart, ndiye aende mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Alipoenda pale mfalme sasa akamwambia ndoto yake naye akamtafsiria. Akamwambia ndoto inasema hivi, kutakuwa na njaa miaka saba, miaka saba ya ambayo itakuwa na chakula mingi zaidi, miaka saba ambayo kutakuwa na njaa. Sasa unatakikana usave chakula kuanzia saa hii. Bwana asifiwe. Na hiyo chakula ukisave itaokoa watu wengi sana duniani. Naye mfalme akasikia kabisa kwa mawazo yake, kuna kitu mtu anaweza kuambia usikie kabisa hiyo kitu imekuwa ndio tafsiri. Bwana asifiwe. Alipolinganisha tafsiri ya wale wengine wote, akaona hii tafsiri ya huyu kijana ndio iko na ukweli. Naye mfalme kwa sababu kabisa alisikia kwa moyo wake hiyo ni tafsiri ya ukweli, akamwambia kijana, pole sana kwa kukaa ndani. Sasa kuanzia saa hii ndio ujue nimefurahia. Wewe ndio utasimamia hizo chakula zenye zitafunwa hiyo miaka 7, wewe ndio utakuwa msimamizi. Amen. Utukufu wa Mungu ukaanza kuonekana kwa kijana akiwa mabusu. Hebu imagine mabusu mpaka anafanywa mkubwa wa kusimamia machakula zote za dunia, za nchi. Wewe unadhania hiyo ni mchezo? Bwana asifiwe. Unasikia kina nani, kina Ruto wakati waliwekwa kwa department ya kusimamia mahindi peke yake. Unasikia venye ilisemekana makashifa za pesa zilikuwa mingi. Hiyo ina maana ni kuwekwa kwa utajiri mkubwa zaidi. Akawa amewekwa kwa utajiri wa kiwango cha juu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa controller ya chakula zote. Kwa hivyo yeye ndiye ako na mamlaka. Akisema chakula ziuzwe mahali fulani ama zipeanwe for free, zinapewanwa kwa sababu hiyo ilikuwa serikali. Kwa sababu ukisoma maandiko vizuri inasemanga kukawa na njaa. Baada ya hiyo miaka 7 tu venye alisema kukaanza kuwa na njaa, nchi mingi zikawa zinategemea ile nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Na sasa yeye akawa ndio ana control chakula zote, venye watapewa, venye watasaidika, kwa sababu wengine hawakujipanga. Bwana asifiwe. Kwa ile harakati hata wenye aliwacha, wenye walimuuza na ambao ni mandugu zake, hapo njaa pia ikawapata katika nchi penye walikuwa, penye waliwachwa. Sasa ile kitu ambacho walikuwa wameambiwa ama kitu chenye walikuwa wanaogopa kisi happen, kili happen automatic bila wao kujua. Kwa sababu walijipata wanaenda pia kutafuta chakula, kwenda kutafuta chakula wakapata yule jamaa waliyemuona akiwa jua na mwezi zikawa zinamuinamia, ikawa ni hivyo. Kwa sababu kwenda ndio upate chakula itabidi ukubali kunyenyekea kwa ule mtu. Hiyo ndio kuinama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa sasa lazima wangeinama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome hiyo maandiko kidogo hapo chini. 29 inasema hivi, akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Hiyo ni huyo Ruben alikuwa ni ndugu yake zaidi, alikuwa wa karibu kwa sababu walikuwa wamezaliwa tumbo moja na yule kijana Yusufu. Kwa hivyo alimpenda Yusufu, hangependa mabaya, lakini aligundua hao majamaa wengine wako na roho mbaya, na akajua haezi waonyesha kwamba hawayuko pamoja, aliwaonyesha wako pamoja, tumuuze ama tuache tumtupe katika kisima kile. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko nami, niende wapi? Aliogopa sana kwa sababu alijua yeye ndiye ataenda kuulizwa maswali na baba yake, Yusufu, ndugu yako ako wapi? Na kwa ile kuogopa sana Hapo 31 inasema hivi, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakaichinja mwana mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Hiyo ilikuwa ni kujaribu kutafuta kuficha evidence kwamba mtoto amekufa juu. Ruben alirudi akajua kumbe wamemuuza, lakini sasa alishindwa tena kuelezea baba yake, na ikabidi waungane wote pamoja wapake hiyo kanzu waipeleke basi kwa baba yake. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Baba yake automatic alipoangalia ile basi akapata ni basi ya mwanawe. Bwana asifiwe. Hapo kwa moyo wake akajua Yusufu kuisha maneno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Hata wale wanaokupenda. Tunaona baba hakukuwa na ubaya na mtoto. Ruben ambaye ni ndugu yake hakukuwa na ubaya na huyo ndugu yake, lakini bado zile shida zilimpata ama jambo lilitendeka la kufanya ahangaishwe. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Hakuna mtu mwenye anaweza zuia ufanywe mabaya. Bwana asifiwe. Hata kama unapendwa, kuna wenye wanakupenda sana, lakini kuna hatari itakupata ambayo hawataweza kukutegua. Mungu mwenyewe ndiye atakuja kukutegua wakati wake ukifika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ruben hakukuwa na otherwise. Alikuja akapata kwa ile kisima, kijana alishatolewa. Sijui alikuwa ameenda shughuli gani, ni kama yeye ndiye alikuwa amempiga seti angalie ng'ombe kidogo hivi. Akikuja kwa kisima juu alikuwa amepanga amrudie baadaye wakishatoka, akapata hayuko, kumbe walishamuuza tayari. Alipopata ni hivyo akampea story tumeshamuuza. Basi akabidi akubaliane na story yao ya kwamba watengeneze nguo wadanganye baba yake kwamba amekufa. Lakini yeye aliona ni hafadhali. Bwana asifiwe. Aliona ni hafadhali kuliko kumuua. Juu alijua sasa ndugu yake yuko hai, angaje sasa ameuzwa katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kwamba baraka zako ndio zipatikane. Wachana kuogopa saa zingine hatari zenye unapitia. Mambo ambayo unapitia mazito yaweza kuwa ndio njia yako ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa ndio njia yako ya kubarikiwa, kwa sababu mimi najiulizanga maswali, kama Yusufu hangeuzwa ile nchi, angejipata namna gani akiwa mkubwa wa chakula za hiyo nchi? Haingewezekana. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana pengine sasa unapitia mambo mazito sana, lakini kuna uwezekano kwa hizo mambo zenye unapitia, kuna uwezekano hapo ndipo Mungu anataka kukuja kuonyesha utukufu wake. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hebu sema Mungu yuko pamoja nami. Kwa yale yote ninayoyapitia, Mungu yuko pamoja nami na atanitoa katika hii hatari nikiwa na ushindi wa ajabu. Amen. Hebu tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Pigia Mungu wetu makofi ambayo inaambatana na vifijo na nderemo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Asante kwa wale ambao wako nyumbani. Hiyo mahubiri wacha ijenge moyo wako wewe mwenye unasema mimi penye niko sioni ni kama nitapona, mimi penye niko sioni ni kama nitaweza tena. Ni ukweli unaweza kosa kuweza, lakini Mungu anaweza na Mungu atazidi kukupigania. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu makofi hadi siku ya Jumapili. Hata wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki, Mungu awainue na tuinuke juu ili tumsifu Mungu, ili ajue kweli hapa duniani kuna wenye bado wanazidi kumsifu. Thank you very much. God bless you. Wale ambao wako nyumbani, Mungu awakumbuke, Mungu awabariki na Mungu awainue siku baada ya nyingine. Amen. Amen.